Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia agizo la serikali la kutaka kukomesha matumizi ya nishati ambazo si salama kwa mazingira na afya, ikiwemo kuni na mikaa kwa wananchi, baadhi ya wakina mama jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwapa gesi kwa mkopo nafuu ili waache kutumia kuni na mkaa. Wakizungumza na Kurasa, wanasema nishati wanazozitumia kwa sasa zinawaweka katika hatari ya kupata maradhi ya kifua, macho na hata saratani, ambapo wameiomba serikali kuwasaidia kupata gesi.
Mikaa ni changamoto. Ukipata mkaa mzuri bei ni kubwa, mkaa kidogo. Na ukipata mkaa mbaya ni mwingi lakini haukizi mahitaji. Hivyo basi huwa inatupelekea kuokoteza kuni nini. Kwa hiyo na hizo kuni zinatuathiri vibaya mno kwa sababu tuna macho yanauma.
Tuletee gesi kama kutukopesha au kama kutupa za nani haya. Na gesi yenyewe isiwe bei. Maana ikiwa bei nayo na si changamoto ya biashara. Biashara yenyewe sasa hivi ngumu.
Sasa hapo serikali sasa ndio wakusikiliza kina mama, kwa sababu wao ndio wahusika. Hakuna kitu chochote kizuri kama kwanza umfuate muhusika uongee naye na kwa vipi. Wangeongea nao kwanza, utaratibu wa gesi unakuwaje, maisha yaendelee kama kawaida.
Changamoto mama anayopata labda sababu wale washatumia nani gharama mkaa nini, lakini kama mkiwafanyia hivyo majiko ya gesi mtakuwa kidogo mmewarahisisha.
Tuendelee na Kurasa. Licha ya uwepo wa usafiri wa mwendokasi katika stendi ya Mbezi Dar es Salaam uliolenga kupunguza adha ya watu kugombania usafiri, imeelezwa kuwa changamoto bado ipo mbali, ambapo baadhi ya watumiaji wa stendi hiyo wameshauri njia nyingine mpya au ruti mpya. Wakizungumza na Kurasa, makondakta wa kituo cha daladala cha Mbezi jijini Dar es Salaam wamesema uwepo wa masafa mapya umechangia kupunguza idadi ya abiria, na iwapo zitaongezwa changamoto itapungua zaidi ya abiria kujaa kwenye kituo hicho.
Ni kweli changamoto ipo, magari ya kutoka hapa kwenda Muhimbili, Kariakoo, changamoto kweli ipo. Kwa hiyo ni kweli kuangalia utafiti wa kutafuta njia nyingine au magari mengine yaongezeke pita na ruti hizo Kariakoo.
Kiukweli changamoto hapa naona kama abiria bado wanapata shida kwa sababu hizi mwendokasi ambazo zilikuja baada ya siku tufukuza kule mjini, wakasema kwamba wanarahisisha watu, lakini naona watu wanapata shida sana. Na hata ruti ukija kuangalia ruti mpya zilizoanzishwa hizi mbili, hizi tatu, kidogo naona abiria kule hawakai foleni sana.
Kuhangaika na changamoto ya Muhimbili. Muhimbili kwa kweli ikishafika jioni kule inakuwa shida sana usafiri. Muhimbili unakata tiketi, unakaa, unasubiri, yani mwendo kasi, unakaa foleni, hiyo mwendo kasi unaambiwa inakuja kwenye saa 12.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa usafiri wa umma kutoka Mbezi kuelekea Mbezi Msumi ambao hupanga foleni ili kupanda gari hizo na kurejea majumbani kwao, wamesema utaratibu huo unapaswa kuondolewa na utumike utaratibu wa awali wa kupanda gari bila kukaa foleni kutokana na changamoto ya jua kali hasa nyakati za mchana. Kwa upande wao, viongozi wa usafiri huo kanda ya Msumi na Makabe wameiambia Kurasa kuwa utaratibu huo ulianza wakati wa COVID-19 na wanauendeleza kutokana na kusaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza udokozi wa vijana wanaopenda mlundikano wa abiria wakati wa kupanda kwenye daladala.
Abiria wananchi na kwa ujumla wamepokea vizuri, kwa sababu hata kama ukiwa haupo wenyewe wakija wanajua utaratibu. Lakini jambo lingine ni kwamba kubwa zaidi ni usimamizi. Lazima kuwepo na kiongozi ambaye muda wote anakuwa anadili na huo utaratibu, kwamba kwa nini hujakaa foleni, kwa nini iko hivi. Kwa hiyo lazima afate utaratibu ambao ameukuta.
Taratibu za foleni sisi tumeanza nazo muda kidogo, tumeendelea nazo. Ilikuwa kipindi cha COVID ile, sisi tukaendelea nazo. Hii inasaidia ukiacha uhalifu, inasaidia pia wasiokuwa na nguvu, wamama wajawazito, wenye watoto wadogo, inasaidia.
Kwa taratibu wa foleni, kwa viongozi wa foleni wapo sahihi, ila kuna muda fulani nakuja magari ya bukubuku hapa wanapakia, wakikosa bukubuku wanarudi huku tena, sisi tunakosa foleni tena, tunaanza mwanzo.
Ni kero hii pia. Kero. Kwa sababu mimi naona ile kupanga gari inakuja kila mtu anaingia ni haraka zaidi kuliko hii hapa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.